Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge na waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Ni miaka 41 tangu kuanzishwa kwa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT tangu mnamo mwaka 1981, na leo tunakutana katika hoteli ya Serena ili kuweza kufanya tathmini ya kile ambacho SUMA JKT imefanikiwa kufanya na yamkini pia kupata taswira tunaelekea wapi miaka mingine ijayo na SUMA JKT. Wadau mbalimbali wamekutana hapa na watendaji wakuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuyajadili haya na kuyaona haya, lakini pia kusherekea. Napata fursa ya kukutana na mkuu wa tawi la utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena. Brigedia Jenerali, hongereni sana.
Asante sana mtangazaji.
Miaka 41 si mchezo.
Ya, ni kweli.
Natamani niweze kufahamu kwanza lengo la kuanzishwa kwa SUMA JKT na lengo hilo limefikiwa kwa kiasi gani?
Asante sana mtangazaji. Kama ambavyo tunakwenda kusherehekea miaka 41 toka kuanzishwa kwa shirika hili, ilikuwa ni tarehe 1 Julai mwaka 1981. Hii ilitokana na baada ya kuanzishwa kwa chombo ambacho ni Jeshi la Kujenga Taifa mnamo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Baada ya kuanzishwa chombo hiki ambacho lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwakusanya vijana wa Tanzania, kuwaweka pamoja, na hasa hii ilifuatia baada ya nchi yetu kutoka katika ukoloni. Itakumbukwa kwamba tarehe 9 Desemba mwaka 1961 nchi yetu iliweza kusherehekea uhuru wake. Baada ya hapo vijana wa Tanzania walikuwa wamegawanywa, kulikuwa kuna matabaka. Hivyo kiongozi wetu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuja na wazo la kuhakikisha kinaanzishwa chombo ambacho kitawaweka vijana wa Tanzania pamoja, kuwajengea uzalendo, kuipenda nchi yao na hasa kuona kwamba wao ni wamoja. Sasa baada ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa tarehe 10 Julai kama nilivyosema mwaka 63, serikali ilikuwa ikitoa ruzuku kwa 100% kwa maana ya kuhudumia sasa yale mafunzo, malezi ya vijana, shughuli za uzalishaji mali. Sasa hiyo ilikwenda mpaka ilipofikia mwaka 1975 ambapo Jeshi la Kujenga Taifa liliunganishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na ndipo hapo sasa maafisa na askari kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania waliweza kusimamia malezi na mafunzo ya vijana. Na ilipofikia mwaka 1981 Mheshimiwa Rais alitoa tamko la kuanzishwa kwa shirika, na hili lilifanyika kupitia Wizara sasa ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo sheria ile ilikuwa inamruhusu waziri kuweza sasa kuteua viongozi wa kusimamia shirika hilo. Sasa kwa nini shirika lilianzishwa? Shirika hili lilianzishwa ili lijiendeshe kibiashara kwa madhumuni yafuatayo. Moja, ni kuweza kusaidia shughuli za uendeshaji. Mbali na serikali kutoa ruzuku kwa ajili ya kufundisha vijana hawa, lakini pia vile vile kupitia faida zinazopatikana ndani ya shirika kuweza sasa kusaidia katika malezi ya hawa vijana. Lakini jukumu lingine ama lengo la pili la kuanzisha ilikuwa ni kutaka sasa kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na mashirika yake ambayo yatazalisha kwa tija na kuleta bidhaa bora kwa Watanzania, lakini pia mapato yanayopatikana sehemu yake kwenda kuwa gawio na kuweza kuchangia kwenye bajeti ya serikali. Hilo lilikuwa ni lengo jingine. Lakini pia vile vile ilikuwa ni kuweza sasa kuibua sasa wataalamu wetu wa ndani ambao kwa asilimia kubwa ni wanajeshi, ili tuweze kuzalisha na kuweza kuvipenda vitu vya kwetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba shirika lilianzishwa kwa minajili hiyo. Lakini kikubwa zaidi, kwa kuwa malengo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni matatu: malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi. Katika ili lengo la pili la uzalishaji mali, basi vijana wetu wamekuwa wakihusishwa moja kwa moja katika shughuli ambazo zinafanyika SUMA. Kwa uchache tu nikizitaja, shughuli hizo ni shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Hiyo ni sekta moja. Sekta nyingine ni sekta ya viwanda. Tuna viwanda vidogo vidogo. Tuna kiwanda kwa ajili ya kuzalisha samani mbalimbali za maofisini, samani za majumbani, lakini pia tuna kiwanda cha maji, tuna viwanda vya ushonaji.
Kwa hiyo kupitia shughuli za uzalishaji vijana wetu pia wamekuwa wakifundishwa. Kwa hiyo pindi wanapomaliza mkataba wao wamekuwa wakiondoka na ujuzi ambao unakwenda kuwasaidia katika kuendesha maisha yao.
Ningependa kufahamu sasa tathmini yako, unadhani kwa kiasi gani malengo ya kuanzishwa kwa SUMA JKT yameweza kufikiwa?
Naweza nikasema kwamba tunapokwenda kuadhimisha leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022, miaka 41 tangu kuanzishwa kwake, malengo ya kuanzishwa kwa JKT yametimia. Kwa nini? Moja, kwanza SUMA limekuwa likichangia katika kuendesha mafunzo hayo. Linachangia vipi? Kwa kutoa sehemu ya faida anazopata. Sasa zile sehemu ya faida zinakwenda wapi? Utaona sasa hivi JKT wamekuja na mpango mkakati wa kuongeza mazao ya chakula, zao la mpunga, zao la mahindi, zao la maharagwe na alizeti. Kwa hiyo fedha inayopatikana inakwenda kusaidia kule katika uzalishaji wa chakula ambacho kinakwenda kutumika kuwalisha vijana moja kwa moja. Lakini pia vile vile SUMA limekuwa likichangia hata katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano wakati tumepewa agizo la kuhamia Dodoma, pale ilipo makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, lile eneo lilinunuliwa kupitia fedha kutoka SUMA JKT. Lakini pia kupitia kampuni yake ya ujenzi, SUMA JKT limekuwa likishiriki katika ujenzi wa majengo pamoja na miundombinu mbalimbali, ambapo wataalamu wake ambao wanafanyia na vijana ambao wameweza kupata ujuzi huo wamekuwa wakishiriki moja kwa moja katika shughuli zile, ambapo kama jengo litakiwa litumie let's say milioni 50, lakini kwa uwepo wa SUMA tunakwenda kutumia milioni 25.
Haya, umeweza kupata utangulizi kutoka kwa mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena, na sherehe ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo endelea kufuatilia uweze kuyafahamu mengi kuhusu miaka 41 ya SUMA JKT. Miaka 41 ya SUMA JKT, ya kuanzishwa kwa SUMA JKT ndivyo linavyoanza baada ya mgeni rasmi Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr.
Ya, Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wetu mkuu,
Stergomena Tax kuweza kufika katika ukumbi huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, basi nilikuwa naomba sasa tuianze ratiba yetu baada ya wewe kuwasili, lakini nilikuwa naomba tu nitoe caution kidogo. Watu wote ambao mtapata nafasi ya kuja kuzungumza hapa mbele, nataka niwakumbusheni kilichotokea kule Arusha kwa Masai. Kama kuna Masai hapa wanisamehe. Kiongozi mmoja aliyeombwa atoe salamu akasimama. Ndugu mgeni rasmi, mawaziri yote na wageni yote waalikwa. Sasa akataka kufupisha kwamba itifaki imezingatiwa. Kilichotokea, itifaki imesingisiwa. Sasa sitaki msije mkanisingizia kwamba sikuwapeni caution. Ukitaka kuitumia hilo neno uwe careful, usije ukatusingizia hapa. Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Executive Director Colonel Peter Ngata aje hapa mbele kwa heshima kubwa aweze kutoa maelezo yale awali, lakini pia aweze kutoa utambulisho na kutueleza kwa nini tumekutana jioni hii ya leo. Pigieni makofi mengi sana sana.
Feu de l'amour.
Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa jioni ya leo. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe pamoja na wageni wote waalikwa katika ukumbi huu wa Serena Hotel. Aidha, naomba kutumia fursa hii kutambua uwepo wa wageni ifuatavyo. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa mkoa wa Kagera na aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT.
Ya, makofi mengi kwake tafadhali.
Natambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya Kinondoni.
Godwin Gondwe, makofi mengi kwake.
Mheshimiwa Kheri James, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Natambua uwepo wa Afande Jenerali Jacobo Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi.
Jamani, makofi mengi sana na vigelegele kabisa.
Natambua uwepo wa Luteni Jenerali Salum Othman, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Natambua uwepo wa wanadhimu wakuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wastaafu, Luteni Jenerali Abrahamani Shimbo mstaafu, Luteni Jenerali Samuel Ndomba mstaafu. Natambua uwepo wa Meja Jenerali Mohamed Farah mstaafu, mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT. Natambua uwepo wa wenyeviti wa bodi ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT wastaafu. Hapa jioni ya leo tuko naye mmoja, ni Meja Jenerali Saidi Kalembo mstaafu. Natambua uwepo wa mwenyeji wetu mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Afande Meja Jenerali Rajabu Mabele. Natambua uwepo wa maafisa watendaji wakuu wa SUMAJKT wastaafu waliopo, nikianza na Meja Jenerali Martin Madata mstaafu, Meja Jenerali Samuel Kitundu mstaafu, Meja Jenerali Rafael Muhuga mstaafu, Meja Jenerali Michael Isamuhyo mstaafu, Meja Jenerali Martin Busungu mstaafu. Natambua uwepo wa Kanali Makame Daima, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar. Natambua uwepo wa makamishna toka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam. Natambua uwepo wa waheshimiwa wakurugenzi wa halmashauri zote za Jiji la Dar es Salaam. Natambua uwepo wa wakuu wa matawi kutoka makao makuu ya jeshi waliopo. Natambua uwepo wa wakuu wa kamandi waliopo. Natambua uwepo wa wakuu wa vyuo vya kijeshi waliopo. Natambua uwepo wa wakuu wa mashirika chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Natambua uwepo wa wakurugenzi watendaji wa SUMAJKT wastaafu, Brigedia Jenerali Gerard Kiswaga mstaafu, Brigedia Jenerali Charo Yateri mstaafu, Kanali Ayubu Mwakang'ata mstaafu, Kanali Felix Samilani mstaafu. Nitambue uwepo pia wa Mheshimiwa Balozi Luteni Jenerali Meera mstaafu. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba nimkaribishe Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na Afisa Mtendaji Mkuu wa SUMAJKT. Asante sana Mheshimiwa.
Ya, kabla hajafika naomba kwanza tafadhali ukae kidogo tafadhali. Kabla hujaja naomba kwanza ukae kidogo ili tuweze kutiririka vizuri. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana. Tumpigie makofi mengi sana Kano Peter Ngata kwa maelezo na utambulisho mzuri. Niliomba kabla hujaja kuzungumza mkuu wetu, nilikuwa naomba sasa aje yule DM1 aweke hali nzuri hapa kidogo ya furaha, halafu tuendelee na ratiba kama kawaida. DM1 naomba uje tafadhali. Mtopa.
Shukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Asante, asante sana. Asante, wapigie makofi mengi sana. Shukrani. Asante Mtupa na timu yako. Shukrani. Yes, thank you very much. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Fumbo liko kubwa kwamba hata sisi tunataka tuwashukuru watu wote ambao walianzisha SUMAJKT na imekuwa SUMAJKT kweli. Piga makofi mengi kwao tafadhali. Asante sana. Meja, tafadhali ingia kazini.
Asante sana. Ninaomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Jokate Mwegelo wakati tunaendelea na ratiba yetu. Kwa mujibu wa ratiba, ninaomba niweze kumkaribisha Afande Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT, lakini pia ndiye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kutoa neno. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, mbunge, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, mnadhimu mkuu wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania Lieutenant General Salum Haji Othman, wanadhimu wakuu wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania wastaafu mliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, Mheshimiwa Balozi Lieutenant General Meera retired, viongozi wa serikali mliopo, wakuu wa kamandi na vyuo, Meja Jenerali Farah Mohamed, mwenyekiti wa bodi ya SUMAJKT, mwenyekiti wa bodi ya SUMAJKT mstaafu Meja Jenerali Said Kalembo, wakuu wa matawi MMJ na MMJKT, majenerali mliopo, mkuu wa jeshi la kujenga uchumi Kano Makame Abdallah Daima, mkurugenzi mtendaji SUMAJKT Kano Petro Ngata, wakurugenzi watendaji wastaafu mliopo, wakurugenzi MMJ na JKT, wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa.
Habari za jioni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, awali ya yote na mimi napenda niungane na msemaji aliyetangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 41 tangu kuanzishwa SUMAJKT. Leo tunahitimisha sherehe hizi za SUMAJKT kutimiza miaka 41 zilifunguliwa rasmi tarehe 29 mwezi Juni, na sasa leo tarehe 1 tunahitimisha. Mheshimiwa Waziri, napenda kuchukua fursa hii kwanza kukukaribisha wewe pamoja na wageni wetu wote waalikwa waliohudhuria katika hafla hii. SUMAJKT lilianzishwa kwa kuunda vitengo vya uzalishaji mali, ambapo lilianzisha vitengo 9 vilivyojikita katika kilimo na ufugaji, viwanda na ujenzi. Ujenzi ulijikita katika kujenga na kukarabati nyumba za JKT na sehemu kubwa ilikuwa ni kukarabati makambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2009 iliyochapishwa katika tangazo la serikali namba 326/2009, SUMAJKT liliongezewa wigo wa kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Sasa hivi tunategemea kujenga kule nchini Komoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ya miaka 41 tangu kuanzishwa kwake, shirika limepitia changamoto mbalimbali zikiwemo upungufu wa mitaji ya kuanzisha miradi mikubwa, mabadiliko ya tabia ya nchi, teknolojia na madeni baada ya kutoa huduma. Hata hivyo, shirika limekuwa likitatua changamoto hizo kwa kuanzisha miradi mipya kulingana na uwezo uliopo na kuingia katika kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika linaendelea kutekeleza mpango mkakati wake wenye lengo la kuongeza mapato na faida kiuchumi na kijamii kwa kuboresha viwanda, kilimo, ujenzi na miradi ya kibiashara iliyopo na kuanzisha miradi mipya kwa kuzingatia uwezo wake na fursa zinazoendelea kujitokeza. Katika utambulisho, Mheshimiwa Waziri, nadhani umewasikia leo yupo Meja Jenerali Kitundu, yuko Meja Jenerali Madata, yupo Meja Jenerali Rafael Muuga, yuko Meja Jenerali Michael Isamuhyo, yuko Meja Jenerali Martin Schmitz Busungu, na meza kuu pale namuona yuko Meja Jenerali Charles Mbuge ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Hawa wote wameliongoza shirika hili wakiwa kama ni maafisa watendaji wakuu wa shirika. Aidha, nawashukuru sana maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma waliohudumu katika shirika hili, kwani bila wao tusingeweza kujivunia mafanikio makubwa tunayoyasherehekea hivi leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa sasa napenda kufahamisha kuwa pamoja shughuli za maadhimisho zilizofanyika katika viwanja vya Sabasaba, vile vile shirika limeandaa kitabu kidogo cha maadhimisho ya miaka 41 ya SUMAJKT ambacho kama ikikupendeza Mheshimiwa Waziri utakizindua leo hii. Kitabu hiki kitatoa fursa kwa jamii kujua chimbuko la SUMAJKT. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya SUMAJKT Afande Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed ili aweze kuzungumza machache kabla ya kumkaribisha mkuu wa majeshi. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Feu de l'amour.
Tunaomba tumpigie makofi mwenyekiti wa bodi anapokuja, lakini afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT anapokuwa amemaliza hotuba yake na kurejea katika kile kiti ambacho alikuwa amekaa. Makofi kwa mwenyekiti wa bodi. Karibu sana Afande Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu, karibu.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Afande Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Afande Othman, Mnadhimu Mkuu, Afisa Mtendaji Mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la SUMA JKT, wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, nami ningependa niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa tukiwa na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria sherehe hii ya miaka 41 ya SUMA JKT. Pili, Mheshimiwa, nitaomba unipe nafasi ya kipekee mimi binafsi na kwa niaba ya bodi kuwapongeza Afande Mkunda pamoja na Afande Othman kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi na afisa mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi, na kuwaomba kuendelea kushirikiana na SUMA kama walivyokuwa watangulizi wao. Mheshimiwa Waziri, naomba pia nikuhakikishie kuwa bodi itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na weledi mkubwa ili kuliwezesha shirika kujiendesha kwa ufanisi zaidi na ubora wa hali ya juu na kwa gharama ndogo. Tutaendelea kuchukua mawazo ya wadau na tutaendelea pia kukutegemea katika maelekezo yako ya kiutendaji kwa ajili ya kuliboresha shirika. Baada ya kusema hayo machache, nakushukuru kwa nafasi hii na nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Leo tunayo heshima kubwa ya kuwa na mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye pia alikuwa mkuu wa JKT na CEO wa SUMA JKT, naye si mwingine Major General Charles Mbugi. Tafadhali naomba uje usalimie tu hadhara hii ambayo ulizoea kuwa nayo na sasa huko kule unawatumikia wananchi wa Kagera. Waitu Mnyegere Omkunirwa. Omkunirwa maana yake kwa Kihaya ni mheshimiwa. Karibu sana. Pigeni makofi mengi tafadhali.
Est-ce aimer ou être aimé? Bien que l'amour soit le symbole d'un sentiment partagé, G, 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 G.
SUMA JKT oye! Ndio zetu hizo siku hizi. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na mkuu wetu wa majeshi na Chief of Staff na viongozi wote wa jeshi, na mimi napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu hao wawili wa jeshi, mkuu wa majeshi na mlazimu mkuu, kwa kuaminika na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita na kuweza kuteuliwa katika nafasi ambazo mlizokabidhiwa. Mimi napenda kuwashukuru sana wana JKT wote kwa ujumla wenu. Mimi nimekulia JKT na hatimaye mkamfanya Mheshimiwa Rais kuniona, kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Kagera inawasalimia, na hasa kijiji ambacho kinaitwa Katerero kinawasalimia sana wananchi wake. Asanteni sana.
Kwa heshima kubwa nimwombe Afande CDF Jenerali Jacob John Mkunda aje hapa aseme maneno ya heshima na amkaribishe mgeni rasmi aweze kutoa hotuba yake usiku huu, halafu baadaye azindue kitabu chetu. Karibu sana afande.
Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge na waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mnadhimu Mkuu Luteni Jenerali Salum Haji Othman, wanadhimu wakuu wastaafu wa Jeshi la Ulinzi mliopo, Jenerali Abdurahmani Shimbo na Luteni Jenerali Samuel Ndomba, RC Kagera, Mheshimiwa Meja Jenerali Mbuge, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo wote, Mheshimiwa Balozi Luteni Jenerali Paul Mella mstaafu, mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele, Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu, huyu mwenyekiti wa bodi ya SUMAJKT, wenye viti wa bodi za SUMA wastaafu, wakuu wa kamandi na vyuo mliopo, wakuu wa JKT wastaafu, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, lakini pia wakuu wa matawi makao makuu ya JKT, viongozi wa serikali mliopo, mkurugenzi mtendaji shirika la uzalishaji mali na jeshi la kujenga taifa Kanali Petro Ngata, maafisa jenerali mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, wakurugenzi wa taasisi, mashirika, makampuni na wadau wengine wote mliopo, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Kama ilivyo ada, nami ningependa kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema kwa kututunuku uzima na afya vilivyotuwezesha sote kukusanyika mahali hapa jioni hii ya leo. Lakini pia ninamshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Daktari Stergomena Lawrence Tax kwa heshima aliyotupatia ya kukubali mwaliko wetu na kuja kujumuika nasi jioni hii ya leo, pamoja na majukumu mengi ambayo tunafahamu aliyokuwa nayo. Tunaomba Mheshimiwa upokee shukrani zetu za dhati, Mheshimiwa Waziri. Nichukue fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanadhimu wakuu wastaafu kwa kuhudhuriwa kwenu katika hafla hii ya kuadhimisha miaka 41 ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Ningependa mtambue kuwa mchango wenu wakati mkiwa kwenye utumishi na baada ya hapo ni sehemu muhimu sana ya mafanikio tunayosherehekea hii leo. Kwa niaba ya maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, niwapongeze na kuwashukuruni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la kuanzishwa kwa shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMAJKT, ambapo leo tunasherehekea miaka 41 tangu kuanzishwa kwake, ni uzalishaji mali kwa faida, na hivyo kuipunguzia serikali gharama ya malezi ya vijana wanaojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kutumia vyanzo vyake vya ndani ya shirika, limeendelea na shughuli za uzalishaji mali kupitia kampuni zake tanzu na viwanda vyake mbalimbali. Lakini pamoja na kuipunguzia serikali gharama za kuiendesha Jeshi la Kujenga Taifa, vile vile shirika limekuwa likichangia pato la taifa moja kwa moja kupitia gawio na kwa kupitia kodi mbalimbali kutokana na bidhaa na huduma zinazozalishwa na shirika hilo. Baada ya utangulizi huo, sasa ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naye azungumze na hatimaye aweze Kutuzindulia kitabu chetu cha miaka 41 ya jeshi ya SUMAJKT. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Ya, asante sana mkuu wetu wa majeshi, naomba tumpigie makofi mengi sana, na kwa heshima naomba tufanye mazoezi kidogo, tusimame tu tumkaribishe Mheshimiwa Waziri hapa juu. Pigeni makofi mengi kabisa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, mbunge, waziri wa ulinzi, akija kuchukua nafasi yake ili aweze kuzungumza nasi. Na kumbukeni kwamba huyu alikuwa ni katibu mkuu wa nchi zile za SADC. Heshima Tanzania ilipanda kabisa. Mungu akubariki sana mama yetu. Asante. Naomba tukae tafadhali.
Labda nitoe General Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Luteni General Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa Meja General Charles Mbuge, Mkuu wa Mkoa wa Kagera, pia niwatambue wakuu wa wilaya yote waliopo, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere, Afisa Mtendaji Mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Meja Jenerali Mstaafu Mohamed Farah, Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu mliopo, sina uhakika lakini acha tu niwatambue hata kama hawapo. Wanadhimu wakuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wastaafu mliopo, majenerali wote mliopo, lakini pia majenerali wastaafu wote mliopo, Kanali Petro Ngata, Mkurugenzi Mtendaji Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, wakuu wa taasisi na mashirika na wawakilishi kama mlivyokuwa mmetambulishwa au wawakilishi wao. Mheshimiwa, nilisikia katika utambulisho kwamba tunaye Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam, naomba nikutambue. Maafisa wakuu, maafisa wadogo, sameja wa kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, askari vijana na vijana, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba pia niwatambue wadau wetu muhimu sana, wanahabari. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona muda umekwenda, njaa zinauma, tutaharakisha. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa kuhitimisha maadhimio ya miaka 41 ya Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Natambua kuwa mnayo majukumu mengi sana, hata hivyo mmetenga muda ili kushiriki katika shughuli hii. Nawashukuru sana kwa kutoa uzito katika shughuli hii. Naushukuru pia uongozi wa SUMAJKT kwa kuandaa maadhimisho haya ambayo yamefana sana. Yalianza tangu tarehe 29. Leo asubuhi pia tulikuwa viwanjani. Tumeona bidhaa nyingi sana zinazozalishwa na huduma zinazotolewa, na jioni hii tuko hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa maadhimisho haya na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kilele cha maadhimisho ya miaka 41 tangu kuanzishwa kwa SUMAJKT. Ndugu waalikwa, mengi yamesemwa na mengine yataonekana yakirudiwa, lakini yatakuwa yakirudiwa kwa msisitizo au kwa engo tofauti kidogo. Kwa taarifa zilizotolewa tangu kuanzishwa kwake SUMAJKT hapo tarehe 1 mwezi Julai mwaka 1981, shirika limekuwa na mafanikio makubwa kama ilivyoelezwa na mchango mkubwa sana katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, hususan Jeshi la Kujenga Taifa na serikali kwa ujumla. Wakati shirika hili linaanzisha lilikuwa na vitengo 9 hapo mwaka 1981 na lilikuwa na jumla ya miradi 25 ambayo ilikuwa inatekelezwa katika vikosi 19 vya Jeshi la Kujenga Taifa. Hadi sasa shirika hili lina kampuni 24 zilikuwa zikionyeshwa hapa, pengine wanaweza wakazirudia kwa wale ambao hawakuwa wameziona hizo kampuni 24, lakini chini hapo kuna shule mbili, ukijumlisha na shule unapata 26, lakini lina kampuni 24. Wakati huo nimesema kwamba lilikuwa linatekeleza miradi 25, sasa hivi miradi inayotekelezwa ni zaidi ya 221. Haya ni mafanikio makubwa sana katika sekta za ujenzi, kilimo na mifugo, viwanda, biashara na huduma. Kwa tuko wengi humu, pamoja na kwamba baadhi yetu tunafanya kazi katika taasisi hii, lakini nafikiri itakuwa ni muda mwafaka kutembelea maonesho pale mkaweza kuona. Nimekwenda pale baada ya kuangalia nikasema nimepata shule kubwa sana. Nasikia tu tunafanya hili na lile na lile, lakini baada ya kuona na kupata maelezo nimeweza kuelewa kwa undani nini SUMAJKT inafanya. Kwa hiyo niwaombe tu na wengine wenye nafasi muweze kutembelea, mtajifunza. Nawapongeza viongozi wote walioliongoza shirika hili kwa vipindi tofauti tangu kuanzishwa kwake, kwa uongozi mahiri ulioliwezesha shirika kufika hapa likiwa na mafanikio makubwa kama nilivyoeleza. Nawashukuru watumishi wote kwa mchango wao mkubwa na kwa kujitoa kuliendeleza shirika hili. Taasisi yoyote bila rasilimali watu wenye weledi na wanaojituma haiwezi kufika mbali. Tunautambua mchango wa kila mmoja na tunawashukuru sana. Aidha, nimefahamishwa kuwa baadhi ya viongozi na watumishi wamekwisha tangulia mbele ya haki. Basi niwaombe wote tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu aendelee kuzilaza roho zao mahali pema peponi. Amen. Tukae. Ndugu waalikwa, ni jambo la kujivunia kuwa SUMAJKT imeweza kutekeleza kwa ufanisi malengo ya kuanzishwa kwake kama ilivyokwisha elezwa, ambayo ni kuimarisha uendeshaji wa shughuli za JKT, lakini pia kuchangia katika shughuli za kiuchumi za taifa. Tumeshuhudia mchango mkubwa wa shirika katika kukuza uchumi na pia kupitia miradi yake na kutoa gawio kwenda mfuko mkuu wa serikali, kulipa kodi kama alivyosema General Mabele, kupitia kampuni zake tanzu, lakini pia kwa kutoa ajira kwa Watanzania. Gawio limeendelea kuongezeka ambapo jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 666 na laki tano sabini na mbili na sabini na saba na senti 38 zimetolewa kati ya mwaka wa fedha 2017/18 na 2021/22. Hii ni wakati ambapo gawio lilianza kutolewa. Kiasi hiki si haba kwa shirika la ukubwa wa SUMAJKT. Kwa hiyo haya ni mafanikio na ni mchango mkubwa katika taifa letu. Aidha, mchango wake katika ajira umeendelea pia kuongezeka toka ajira rasmi 7 mwaka 2010, nimeweza kupata takwimu kuanzia hapo na kufikia zaidi ya ajira rasmi, na nasisitiza ajira rasmi 16,000 mwaka 2021. Hizi ni ajira rasmi tu. Ukijumuisha na ajira zisizo rasmi ni nyingi zaidi hapo. Kwa hiyo najaribu kuonesha kwenye takwimu kwa sababu tunaongea mafanikio mafanikio, lakini mkiyaona pia katika takwimu mtaweza kuona kwamba kweli yamekuwepo mafanikio ambayo yanaonekana. Tumeshuhudia pia miradi ya kilimo cha kimkakati na uvuvi ambayo imeendelea kukua na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kuwalisha vijana wa JKT na katika uzalishaji wa mbegu bora. Ni imani yangu kuwa miradi hii ya kimkakati itachangia kwa kiasi kikubwa katika usalama wa chakula. Lengo ndio ni kujitegemea kama JKT, lakini lengo kama ilivyoelezwa ni kuchangia katika juhudi mbalimbali za Kukuza uchumi wa taifa letu na usalama wa chakula ni moja ya mambo muhimu sana. Kwa sasa, kutokana na changamoto za ulimwengu, nchi yetu kama ilivyo katika nchi nyingine inakabiliwa na uhaba wa baadhi ya bidhaa ikiwa ni pamoja na mafuta ya kula. Pamoja na kuwa hii ni changamoto, naomba tuitumie kama fursa ya moja ya maeneo ya uzalishaji wa kimkakati. Tunao uwezo, tutumie uwezo tulionao wa kuzalisha mazao kama alizeti. Nimeotembelea pale, nimeona mnazalisha alizeti, mnazalisha mawese, mnatengeneza mafuta ya mawese. Sasa tutoe uzito zaidi, iwe ni sehemu ya kilimo cha mkakati na kuisaidia serikali kuziba pengo la mafuta ya kula lililopo nchini. Aidha, tuwe wabunifu kwa kuwashirikisha vijana waliomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambao wamepata stadi za kazi. Imeelezwa hapa kwamba wanatoa stadi za kazi ili kuweza kujitegemea na kukidhi malengo ya kupatia stadi. Hii inaweza kuwa, nimesema tuwe wabunifu, inaweza kwa kupitia mikakati na taratibu mbalimbali, mfano kilimo cha mkataba, inaweza kuwa ni tunaweza kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinafanya shughuli kama hii, mfano mfuko wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lakini pia kama inawezekana, ni vitu vya kuchambua, tunaweza tukaanzisha mfuko wetu wenyewe ambao a revolving fund, ambayo tukaona tunaweza tukawezeshaje vijana wetu kupata mitaji na kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Ni vijana ambao tumewalea wenyewe, bila shaka tutakuwa tunawaamini, tutaweka utaratibu tukaone hiyo revolving fund inaweza ikafanyaje kazi. Ni vitu ambavyo vinahitaji kufikiria na kuona vinaweza kufanyiwa kazi namna gani. Ndugu waalikwa, kama alivyoeleza afisa mtendaji mkuu, mchango unaotolewa na shirika la katika sekta ya ujenzi, viwanda, kilimo na ufugaji na uvuvi, biashara na huduma umekuwa kichocheo kikubwa katika ukuaji wa uchumi. Aidha, SUMAJKT kuanza kufanya biashara na kufanya biashara ya bidhaa na huduma nchi za nje ikiwemo Komoro kama tulivyoambiwa ni hatua muhimu sana. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo, na ni hatua muhimu pia kujiendeleza kibiashara, lakini pia kuzitumia fursa zilizopo ndani na nje ya nchi yetu, hususan katika ukanda huru wa biashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukanda huru wa biashara ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na ukanda huru wa biashara wa Umoja wa Mataifa. Sisi ni wanachama kote huku. Muda mfupi imeelezwa kwamba nitazindua kitabu cha miaka 41, sijakizindua, ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kulielezea shirika, kazi zake, mafanikio yake. Pamoja na kwamba sijakizindua, niwapongeze kwa kukiandaa kitabu hiki. Ni imani yangu kuwa kitabu hiki kitatumika kuifahamisha jamii kuhusu SUMAJKT na kuweza kutumia fursa zilizopo. Niwaombe Watanzania na wote mlioko humu na wale wasio Tanzania wakisome kitabu hiki na kunufaika na yaliyomo. Niwashukuru tena SUMAJKT kwa kuandaa maadhimisho haya ambayo yalifunguliwa rasmi tarehe 29 Juni mwaka huu katika viwanja vya maonyesho vya kimataifa ya biashara Dar es Salaam vya Mwalimu Nyerere. Maonyesho yametoa fursa ya kuonesha bidhaa na huduma mbalimbali zinazozalishwa kama nilivyosema, na asubuhi ya leo kama nilivyosema nilipata fursa ya kuyatembelea maonyesho hayo na kujionea bidhaa mbalimbali na huduma zinazotolewa. Niwahamasishe tena Watanzania wenzangu kuzitumia bidhaa na huduma hizi kwa manufaa yenu na manufaa ya taifa letu. Ndugu waalikwa, kwa kumalizia nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi aliyemaliza muda wake jana tarehe 30 Juni 2022, General Venance Salvatore Mabeyo kwa mchango wake mkubwa, sio kwa SUMAJKT pekee bali kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Tunampongeza kwa utumishi wake uliotukuka, umahiri wake na uzalendo wake, na tunamtakia afya njema na maisha marefu ya ustaafu.
Wenyeviti wa bodi wa SUMAJKT, naomba pia niwashukuru mwenyekiti wa bodi wa SUMAJKT na wenyeviti wa bodi wa SUMAJKT wastaafu, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na waliostaafu, afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT, maafisa na watendaji wote waliostaafu kwa uongozi na baada ya miaka 41 ya kuanzishwa kwake. Ndugu wageni waalikwa, tarehe 29 Juni mwaka 2022, Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwateua na kuwapandisha vyeo Meja Jenerali Jacob Mkunda kuwa jenerali na mkuu wa majeshi ya ulinzi na Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa luteni jenerali na kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi, ambapo kama tulivyoishuhudia wote hapo jana tarehe 30 Juni 2022 aliwaapisha. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa uteuzi huu muhimu. Tunamshukuru sana kwa hilo. Na pia niwapongeze sana walioteuliwa, yani na kupandishwa vyeo, nikianza na mkuu wa majeshi na mnadhimu mkuu kwa kuaminiwa na kupewa dhamana hii kubwa. Na wahakikishia ushirikiano na nawatakia mafanikio katika nafasi hii muhimu katika nafasi hizi muhimu katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kama nilivyosema jana, majukumu yenu mnayafahamu kabisa na mnayafahamu vema kabisa. Kwa hiyo basi niwatake tu mwende mkachape kazi. Dhamana mliopewa ni kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na uzoefu wenu na uhodari wenu na umahiri wenu, kazitendeeni kazi hizi nafasi mlizopewa. Ni nafasi nzito, lakini tuna imani mtazifanyia kazi ipasavyo, na imeshajidhihirisha. Mmeapishwa jana, leo mko hapa kazini. Kwa hiyo kazi iendelee. Niwakumbushe tu kuwa tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la sensa nchi nzima. Baada ya kuyasema hayo, nitamke tu kwa pamoja na kwamba bado tuko hapa kwamba maadhimisho ya miaka 41 ya SUMAJKT sasa yamefungwa rasmi. Nawatakia mafanikio mema katika shughuli zinazoendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi mengi sana na vigelegele.
Na kabla
Sasa kabla Mheshimiwa Waziri hajazindua, sorry,
MC kidogo, nilikuwa sijamalizia. Nilikuwa nataka kumalizia kwa kusema SUMAJKT oye! Operation Mshikamano oye!
Waingereza walikatafsiri wakasema, many people know many things, no one knows everything. Naomba tumpongeze sana, amezungumza swala la ubunifu wa shughuli yetu. SUMAJKT msingelifikia hapa kama msingekuwa ubunifu. Sasa naomba umkabidhi vitabu hivyo aweze kuzindua, na mimi nitasema maneno yafuatayo. Kuna sekundi 9. Naomba uanze kule studio. Ukifika sekunde ya 5 nitaanza kukuomba ukate utepe. Naam, anza kata utepe sasa. Anakata utepe. Naam. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Makofi mengi na vigelegele. Naomba ile ratiba. Ile ratiba. Anaonyesha. Hebu tusimame tena wote niwasumbue. Piga makofi mengi kwenye uzinduzi huu. Makofi mengi kabisa kabisa. Oh. Ya, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba ugawe hizo nakala kwa watu wafuatao. Kwanza, naomba umkabidhi mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda. Makofi mengi tafadhali.
Afuatiwe na Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Afuatiwe na Meja Jenerali Farah Mohamed, mstaafu, mwenyekiti wa bodi, ili ukatekeleze majukumu yako. Afuatiwe na Meja Jenerali Rajab Mabele, mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT. Yes, do what you have. Kanali Petro Ngata, mwenyewe ume engineer hii kitu ukaisimamie. Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Luteni Jenerali Abdulrahman Shimbo, mstaafu, mnadhimu mkuu na mkuu wa JKT mstaafu. Luteni Jenerali Samuel Ndomba mstaafu. Sasa bado kimoja, ngoja ngoja kidogo, bado viwili. Sasa kwa niaba ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao leo wametuunga mkono, naomba mkuu wa wilaya, wakuu wa wilaya na meya mko pale, chagueni mmoja wenu aje achukue kwa heshima mkoa wa Dar es Salaam. Naona watakayempigia kura, mjua tu atakuwa Joketo. Joketo kwa wilaya anakuja kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam kupata hiyo heshima. I can't you, na simwezi. Asante sana. Na sasa mkuu wa majeshi, naomba uchukue kile kitabu. Mkuu wa majeshi tafadhali, mpatie kitabu mkuu wa majeshi, mkabidhi Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuwapa heshima hiyo. Makofi mengi na vigelegele. Lakini mkuu wa majeshi, ngoja kidogo, umekaa pembeni kidogo, naomba kuna picha ingeonekana pembeni kidogo, ili picha iweze kupigwa kwa heshima na taadhima zote. Fantastic, if not vocalistic. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi na timu yako, naomba muende meza kuu. Studio, wasindikize kwa muziki tafadhali. Wacha wewe. Shughuli. Tukae, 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 tukae tafadhali.
Olobaki nini? Olobaki nini mamo? Olobaki ngai nafundaka yo na mobali na yo. Olobaki ngai nasalaka kisefe na libala na